Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Uganda yapitisha amri ya kutotembea usiku kudhibiti COVID-19. COVID-19 ni msumari wa moto juu ya kidonda kwa watoto DRC, imesema UNICEF. Na leo mashinani, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa inamulika virusi vya corona, yani COVID-19 na haki za wazee. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo mwisho wa mwezi Jumanne ya Machi 31 mwaka wa 2020. Karibu. Uganda imefuata nyayo ya baadhi ya nchi duniani ya kupitisha amri ya kutotembea usiku kama mojawapo ya njia za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19, sanjari na kufunga mipaka yake na kupiga marufuku usafiri wa magari binafsi. Haya hapa maelezo zaidi na mwandishi wetu wa Uganda, John Kibego.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametangaza maagizo mapya kwa madhumuni ya kuzuia kuenea zaidi kwa virusi hivyo. Amri kubwa zaidi zimekuwa ni zile za kutotembea usiku isipokuwa kwa magari ya mzigo, kubana mikutano ya watu zaidi ya watano tofauti na 10 waliokuwa wamekubaliwa katika maagizo ya kwanza, wahudumu wa serikali wote kuagizwa kusalia majumbani isipokuwa wale wanaohusika na vita dhidi ya COVID-19 ikiwemo wauguzi, waganga wa mifugo, askari na wafanyakazi wa makampuni ya maji na umeme. Kulingana na Rais Museveni, maagizo haya 16 ya ziada yametolewa kutokana na baadhi ya wananchi kutotii maagizo ya kwanza kama ilivyotarajiwa, kiasi kwamba magari mengi binafsi yalikuwa yamegeuzwa kuwa ya abiria na kusawazisha malengo ya kupiga marufuku usafiri wa umma.
The people with private cars
Magari binafsi yalikuwa yamegeuzwa kuwa vyombo vipya vya usafiri wa umma bila leseni, huku akiongeza uwezekano wa maambukizo. Marufuku dhidi ya usafiri binafsi inaanza kutekelezwa saa 4 za usiku wa leo. Kuanzia saa 1 ya usiku wa tarehe 31 Machi, hamna kutembea usiku kote nchini, na maduka yote yasiyo ya chakula ni lazima yafungwe.
all the non-food shops should also close.
Katika maagizo mapya, magari yote ya serikali yataegeshwa kwenye makao makuu ya serikali za mitaa pamoja na madereva wao tayari kuitikia dharura yoyote kuhusu COVID-19 kwa usimamizi wa kamati mahususi ya kupambana na virusi hivyo. Masoko ya chakula ya kila siku yataendelea na kazi endapo tu simamizi zao zitahakikisha kwamba wachuruzi warejee majumbani hadi mwisho wa siku 14 za maagizo haya mapya na kutii maagizo mengine yote ya Wizara ya Afya kuhusiana na COVID-19. Amewashauri kujenga mahema nje ya masoko husika kuliko kurejea majumbani kila jioni, kinachotia familia zao hatarini. Kutokwenda nyumbani kila siku pia kunahusu wafanyakazi wa viwandani na makampuni ya ujenzi yanayotaka kuendelea na kazi wakati huu wa mlipuko wa virusi vya korona au COVID-19.
Mfumo wa afya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC unahitaji msaada wa haraka wakati huu ukilemewa na magonjwa ya surua na kipindupindu yanayokatili maisha ya maelfu ya watoto pamoja na tishio la janga la virusi vya corona COVID-19. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Janga hilo ni dhahiri, na miongoni mwa waliokumbwa nalo ni Mama Bwanga, mkazi wa eneo la Mikonga kwenye viunga vya Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Alikuwa na watoto watano, lakini wawili wao walifariki dunia kutokana na surua. Mmoja alifariki na umri wa miaka 4 na mwingine mwenye umri wa mwaka 1.5 alifariki dunia wiki moja baadaye. Na anasema
Bana bakolaki bongo na miniti
Kwanza alikuwa na vipele mwili mzima, kisha macho yake yalikuwa mekundu. Alikuwa hawezi kula. Walimpatia dawa lakini hakupata nafuu. Alifariki dunia na umri wa miaka 4. Mtoto wa pili alikufa wiki moja baadaye, naye pia Jumanne. Ili kusahau machungu, nazungumza na watu, lakini majonzi yanarejea, nalia. Tulikosa fedha na taarifa kuhusu chanjo ya surua.
wana nde bapesaka biso te.
sasa kumbukizi yake ni picha tu, ambapo UNICEF katika ripoti yake ya leo kuhusu surua na kipindupindu DRC inasema kwamba juhudi za kukabiliana na Ebola mashariki mwa nchi hiyo zimebadili mtazamo na kupeleka rasilimali katika janga hilo kutoka kwenye vituo vingine vya afya ambavyo tayari vimezidiwa kwa kukabiliana na magonjwa mengi ya mlipuko. Tangu mwanzo wa mwaka 2019, mlipuko wa surua ambao ni mbaya zaidi kushuhudiwa duniani umekatili maisha ya watoto zaidi ya 5300 wenye umri wa chini ya miaka 5, huku pia kukiwa na wagonjwa 31,000 wa kipindupindu. Kana kwamba maradhi hayo hayatoshi, ripoti inasema sasa mlipuko wa virusi vya korona au COVID-19 unasambaa kwa kasi na kutoa mtihani mkubwa kwa nchi hiyo ambayo imeelezwa kuwa katika hatari zaidi barani Afrika.
UNICEF imeongeza kuwa hali hii ni sawa na kuweka msumari wa moto juu ya kidonda, kwani katika vituo vya afya vya umma vifaa, wahudumu wenye ujuzi na fedha ni haba. Vituo vingi vinakosa hata huduma za msingi za maji na usafi, na kiwango cha chanjo ambacho kilikuwa chini sasa kimeshuka zaidi kwa mwaka mmoja uliopita. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ya UNICEF, takriban watoto milioni 3.3 nchini DRC wanakosa huduma za msingi za afya, huku katika nchi nzima watoto milioni 9.1, karibu mtoto mmoja kati ya watano walio chini ya miaka 18 anahitaji msaada wa kibinadamu. UNICEF imeonya kwamba endapo vituo vya afya vitapata njia ya kufikisha chanjo, lishe na huduma zingine za msingi, ikiwemo kwenye maeneo ya vijijini nchini humo, basi tuna hatari ya kushuhudia maisha na mustakabali wa watoto wengine wa Kongo ukisambaratishwa na magonjwa yanayoweza kuzuilika.
Na punde ni mashinani, tutaungana na msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, kwa hivyo usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Takriban siku 20 tangu mwenge wa Olimpiki kukabidhiwa kwa mji mwenyeji wa michezo ya mwaka huu wa 2020 Tokyo, Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki IOC imetangaza kuisogeza michuano hiyo mwakani ili kupisha mapambano dhidi ya virusi vya corona COVID-19. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Tangazo hilo la kusogeza michezo hii ya Olimpiki ambayo ilikuwa ifanyike mwaka huu mjini Tokyo, Japan, limekuja takriban wiki moja baada ya kutangazwa kuahirishwa kwa michezo hiyo, huku tayari mwenge wa Olimpiki ukiwa unaiangazia dunia katika mikono ya nchi mwenyeji Japan, siku 20 tu tangu mwenge huo ulipokabidhiwa kwa nchi mwenyeji. Mamlaka za Olimpiki pamoja na za Japan zimetangaza kuwa sasa michezo hiyo inayowakutanisha washiriki wa michezo mbalimbali kutoka kote duniani kuwa itafanyika kuanzia tarehe 23 Julai hadi tarehe 8 Agosti mwakani, ikifuatiwa na ile ya watu wenye ulemavu itakayofanyika kuanzia tarehe 24 Agosti hadi tarehe 5 Septemba mwaka 2021. Tarehe hizo mpya zilizopangwa mwaka mmoja kamili tangu tarehe ambazo zilikuwa zimepangwa awali, ambapo michezo hiyo ingefanyika mwaka huu wa mwaka 2020. Thomas Bach, rais wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC, anasema.
We have today set the dates for the Olympic Games Tokyo 2020 to be celebrated in 21, for the Olympic Games Tokyo 2020 to be celebrated in 21, for the Olympic Games from the 23rd of July to the 8th of August, and for the Paralympic Games from the 24th of August to the 5th of September.
Hii leo tumeweka tarehe za michezo ya Olimpiki ya mwaka huu 2020 mjini Tokyo kuwa zitafanyika mwaka ujao wa 2021. Kwa michezo ya Olimpiki kuanzia tarehe 23 Julai hadi tarehe 8 Agosti na michezo ya Paralimpiki kuanzia tarehe 24 mwezi Agosti hadi tarehe 5 mwezi Septemba.
Bwana Bach anaongeza kusema,
We choose these dates to follow our principles of March, and this is first of all to safeguard the health of anyone involved in the Olympic Games and to make our contribution to the containment of the virus, a fact which has been acknowledged among many others there also by the summit of G20 just lately.
Tulichagua tarehe hizi kufuata kanuni zetu ambazo tulizianzisha tarehe 17 mwezi Machi, na hii ni kwanza kabisa kulinda afya ya mtu yeyote anayehusika katika michezo ya Olimpiki na kutoa mchango wetu katika kuvidhibiti virusi, ukweli ambao umekubaliwa miongoni mwa wengine wengi pia na mkutano mkuu wa G20 hivi karibuni. Na tulilazimika kuangalia katika kalenda ya michezo ya kimataifa ili kudumisha umoja wa michezo ya Olimpiki.
And we had to look into the international sports calendar to maintain the uniqueness of the Olympic Games.
Pamoja na sababu hizi, sasa tunaweza kutarajia kuwa na michezo hii msimu ujao wa kiangazi, ambao ni kipindi ambacho pia kinaweza kusimamiwa na wadau wetu wa Japani na marafiki, kwa sababu mara zote walisema tarehe katika msimu wa joto wa mwaka 2021.
With these reasons, we can now look forward to have these games next summer, which is a period which is also manageable by our Japanese partners and friends, because summer 2021.
taarifa ya awali ya OIC imesema kuwa wanamichezo wote ambao tayari walikuwa wamefuzu na tayari wamepangiwa kushiriki katika michezo ya Olimpiki ya mwaka 2020 hawatabadilishwa, Ingawa hivi sasa changamoto zitakuwa nyingi, ikiwemo namna ya kushughulika na vyombo vya habari ambavyo vilikuwa tayari kupeperusha michezo hiyo na pia wadhamini ambao walikuwa tayari wamejiandaa kwa ajili ya mwaka huu. Hata hivyo, imetangazwa kuwa mwenge wa Olimpiki ambao tayari ulikuwa umewasili nchini Japan tangu tarehe 20 ya mwezi huu wa Machi utaendelea kuwaka kwa mwaka mzima hadi michuano hii itakapochezwa mwakani.
Na sasa ni mashinani ambapo msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Rupert Colville anatoa wito wa kuwalinda wazee dhidi ya janga la virusi vya korona.
Elderly people are people, and they have exactly the same rights as other They are, however, potentially very, well, they
Wazee ni watu pia na wao wana haki sawa kama watu wengine. Hata hivyo, wao wako hatarini zaidi kuambukizwa virusi vya korona, ingawa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema gonjwa hili si la wazee peke yao. Na unafahamu ni muhimu sana hasa kwa wazee wanaoishi peke yao, wazee wenye magonjwa mengine au wenye ulemavu na wenye ugonjwa wa kusahau, wako katika nafasi ngumu sana.
it's extremely important, particularly for alone,
Kwa hivyo ni muhimu kwamba mamlaka, vikundi vya jamii, mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi za haki za kibinadamu zikachukua jukumu muhimu sana kubainisha kundi hili linapoishi, kuhakikisha wanapata msaada wanaohitaji na kuhakikisha hawatelekezwi.
they're extremely so it's essential that the authorities, very much groups, human rights institutions, NGOs, and so on, play an absolutely vital role in flagging
Ni kosa la uhalifu kumtelekeza katika mazingira haya mtu mwenye ulemavu asiyeweza kutembea.
where some people are living, ensuring they're getting help under these circumstances.
Asante sana Colville kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa heri na uwe mwisho mwema wa mwezi na ukiendelea kujikinga na virusi vya korona.